Kwambia habibi, welcome to Dubai, lakini sisi wadau wa TBC2 tunakwambia habibi, welcome to KUNANI ya TBC2 ya Ujanjani HQ. Mimi ni wako kipenzi kabisa Strawberry ya TBC2, sinaga makuna, ukinizingua na kujengea kichuguu. Niko na mwenzangu Upwia
Anaitwa Upupu Washa Washa, mimi naitwa Haja, naitwa Haja the Credible. Karibu sana kwenye KUNANI, kama ambavyo amesema Lulu Leda na Kasimba mwenyewe kabisa.
Mnyama.
Noma kabisa. Mambo vipi?
Yes, fresh kabisa ndugu yangu.
Naona kikoti cha kuegesha.
Naona na mimi leo kama vile umenipigia fulani hivi kashata ya mistari mistari fulani hivi.
Yeah. Noma kabisa.
Yo, unaambiwa kwamba KUNANI ni kisima cha burudani na hatujawahi kuwaacha salama.
Exactly.
Upupu naona mpaka kiduku kinasimama, yani kijogoo kiko hivi.
Kabisa kabisa. Noma, noma.
Habari za motomoto ni nyingi sana ambazo umeziandaa siku ya leo, lakini pia
Na hii wiki of course ni ya moto sana.
Okay. Story ya kwanza ambayo mimi nilikuwa natamani tuanze nayo
Before mimi nafikiri tuanze kwanza kuwapa hongera wote ambao wameshinda tuzo za muziki.
ndugu yangu, TMA
Tanzania Music Award TMA for sure. Ni moja kati ya story kubwa sana ambazo zimepata nafasi kubwa sana hivi karibuni, unaelewa.
ina pop sasa hivi. Yes.
Na tuzo zimefanyika pale Masaki. So far so good. Hongera sana kwa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, lakini vile vile BASATA pamoja na wasanii wenyewe kwa kushiriki kikamilifu kabisa kwenye zoezi la utoaji wa tuzo hizi za muziki za TMA.
Pongezi ni nzito sana. Watu wa KUNANI tunazifikisha kwenu. And sasa Upupu, una cha kuongezea hapo kwenye TMA au mimi niruke na story?
Hapo sina hongera tuko wote ambao wameshinda, wasioshinda pia waendelee kufanya kazi wiki ijayo, naamini miaka ijayo mambo yanaweza kaa yako poa.
Na jalada langu naomba mambo yakae super.
Yeah, fungua la kwako.
Jalada langu naomba nilifungulie hapo hapo TMA.
Sawa.
Ndugu yangu.
Samahani kidogo leo afya kidogo sio nzuri sana, kwa hiyo miungurumo itakuwa mingi sana.
Wiki iliyopita ulikuwa wiki iliyopita ulikuwa na matatizo ya afya ya akili. Leo kikohozi. Pole ndugu yangu. Anyways, hapo hapo kwenye TMA Tanzania Music Award ningependa kufungua jarada langu siku ya leo kwa DULLA MAKABILA.
Asante sana, yeah. Anasemaje DULLA MAKABILA?
Hongera zake kwanza.
Yeah.
Mungu kamjalia akapokea tuzo mbili.
Tuzo mbili.
Mbili.
Mwanamuziki bora wa Singeli.
Ehe. Yo, unaambiwa bwana ni wimbo bora wa Singeli lakini pia ni msanii bora wa Singeli, right?
Sure.
Kama sijakosea na kama hatujakosea. Na by the way, watu wamempongeza sana kwa sababu kupokea tuzo mbili sio kitu cha mchezo, while kuna wengine hata hiyo moja hawajaweza kuipokea.
Tupo sawa.
Sasa leo nimefurahi sana kupewa nafasi kutangaza mwimbaji bora wa kiume wa muziki wa Singeli wa mwaka, DULLA MAKABILA.
Hongera sana DULLA MAKABILA.
Makabila made it.
E bwana, mimi nashukuru sana jamani, nashukuru kwa hii tuzo ambayo nimeipata. Labda niseme tu hiki ni kitu kikubwa kwangu. Unapopewa tuzo ya msanii bora wa Singeli, kwanza nileteni tuzo yangu kwanza ndio niongee. Picha linaanza kanikabidhi mzungu.
Wimbo wa Singeli uliofanya vizuri zaidi kwa mwaka 2022 ni Makabila Pita Huku.
Kijana akafanya kazi nzuri sana, lakini kitu ambacho watu wa KUNANI au Wabantu walimwengu wamebaki mdomo wazi ni pale tu baada ya Stan Bakora kushare video ya ndugu yetu akitoa shukrani, mkono wa shukrani kwa mganga wa kienyeji. Bwana ndugu yangu asante, Mungu akubariki mganga.
Yeah, sure.
Ni kunguruma tu.
Yeah.
So by the way, ile watu ikatokea question na kumbe watu wamepambania ili swala ndugu yangu. Watu wamelifaitia Upupu. Kwa tunavyozungumza mambo ya ushirikina yapo jamani. Upupu sikio uko nabishabisha, oh, usiendelee. Lakini haya mambo yapo ndugu yangu.
Okay.
Au wewe maono yako yapoje hapo?
Dulla alichokifanya, unajua Dulla hajawahi kukataa kuhusu haya masuala.
Ya ushirikina.
Yeye binafsi.
Yeye anaamini kwenye mambo ya ushirikina. Ndio maana hata unakuta baada ya ile kushinda tuzo anaonekana yupo kwa mganga ile kienyeji, anatabikia tuzo zake, na kuna kauli hapa anasema kwamba bwana, nimekuja nimewaletea zawadi, nimeshinda tuzo mbili na vitu kama hivi. Umenielewa?
Okay.
Ehe, so toka hizi za nyuma kwenye interview zake anavyozungumza, hiki alichokifanya, kuna wengine wanaona kwamba labda ni kiki, umenipata?
Yeah.
Na kuna wengine wanaamini kama ni kweli. Unajua kuna watu wanasema kwamba uganga gani au mambo gani ya namna hii yanaonyeshwa kwenye mitandao waziwazi.
Ndo inapokuja kwamba kila mtu ana culture yake, kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana afya yake ya akili. Wewe afya yako akili kaiko vizuri, kuna mwingine hivyo, na kila mtu anaona kwa maono yake, kwake anaona iko sawa, maybe hatuwezi kumsemea.
Yeah.
Upupu wewe ndo wasemaga mambo yako huwezi kuweka hadharani.
Yeah, kabisa kabisa.
Umemchezea Ashura mtoto wake umemkamatia chomoi, yako mengi watu wachomoi nini.
Au usifikirie kwenye hilo tu, yako mengi. Yako mengi ambayo siyaweki hadharani, watu hawajui.
Tukikuona upupu yule lakini anang'aa, mtoto kishada.
Lakini ukweli ni kwamba mi binafsi alichofanya Dulla sijakifurahia sana.
Yeah.
Kwambia ukweli, ya kwangu mimi.
Hujakifurahia kwako.
Hata speech yake wakati yuko pale anapokea tuzo. Yaani yeye ametanguliza ushirikina mbele sana. Kiasi kwamba ile hata kama vile inawafundisha watu wengine waamini kwamba ushirikina unaweza ukamsaidia mtu.
Wafanye upo na unaweza ukasaidia. Okay.
Lakini kwa wakati mwingine kumbe sio kweli, umenielewa eh?
Yeah.
So amepanda stejini, ona washukuru sana wataalamu wangu, sijui nani. Baadaye tena unaona anapeleka tuzo katika maeneo kama yale. So na sidhani kama kuna mtu ambaye anaona ushirikina ni mzuri. Ushirikina ni mbaya. Kwa hiyo message anayotuachia Dulla kiukweli mimi binafsi mimi sijaipenda.
Mbaya kwako. Upupu.
No, okay, basi niseme mimi binafsi mimi sijaipenda ya.
Ushirikina, yeah, kila mtu ana nani yake. Yeah, kuna wengine inawasaidia, wengine walikuwa wazai wanazaa, lakini though sio nzuri, lakini kuna wengine kwao inawasaidia. Wewe ndo mbaya, tujui ilikuwaje, lakini kila mtu ana historia yake katika, na kila mtu na imani yake. Usicheze na imani ya mtu. Wewe imani yako imetegemea kwa Mungu, mwingine ndo pale ipo imani yake. Na unapoamini, ukiamini unaponyeka. Yeye kama kaamini na imemsaidia, unaweza ukaamini katika jiwe na likakusaidia kweli. Na watu tukakuona kama chizi.
Okay.
Lakini imani yake kama imekwamia hapo, basi it is fine. Tumpe tu nani zake.
Big story pia alichozungumza Dulla Makabila, ni mtu wa utani na nini, amejaribu kuwapiga madongo kidogo wasanii wenzake, wanasema kwamba okay, wasanii wengi tunaimba mziki wa Singeli, lakini ukweli ni kwamba yeye kwa sasa ndio msanii bora wa mwaka kwenye mziki huu, au sio? Pamoja na msanii mwenye video bora zaidi kwa kipindi hiki. Kwa hiyo hata kama kuna watu wengine ambao wanafanya mziki wa Singeli wafanye wakijua kwamba yeye ndio top level kwa sasa hivi, manyota mwenyewe.
Sema ile pita pita huku nayo nahisi imemchukua sana ile. Pita huku.
Ya Pita Huku si ndo ngoma ambayo imempa tuzo.
Ndo nasema yani ile pita huku imemnyanyua sana kwa nani, namtia kiburi mpaka anaanza kusema kwamba yeah.
Ni wimbo ambao ametumia ubunifu mkubwa sana kiukweli. Kwenye ile lazima tumsifie.
Of course. Yeah. So huyo alikuwa ni Dulla Makabila bwana, pongezi zake, lakini though kapitia njia ambazo za panya hazieleweki za mazigzag, lakini ndio hivyo kapokea tuzo mbili za mwanamuziki bora wa Singeli, lakini pia
Video bora ya mwaka Pita Huku imeenda kwa Dulla Makabila ya.
ya mwaka pita huku imeenda kwa Dulla Makabila. So
Shout out pia kwa Sholo Mwamba. Sholo amechukua mtumbuizaji bora na kweli ana deserve kwa sababu tumeona ruti zake mwaka jana kwenda Dubai kuperform na nini kwenye majukwaa makubwa ya kisiasa, namna ambavyo amekuwa akifanyika, so ana deserve kiukweli kupata ile tuzo.
zilikuwa ni kubwa sana, yeah. And it was like surprised you, mtu mnaenda mpaka nchi za nje kuperform Singeli, mziki wa Singeli.
Ya, kitu kikubwa sana kiukweli.
Kitu kikubwa sana.
Na kama unakumbuka vizuri, hajaanza hivi karibuni, toka zamani.
Yeah.
Unakumbuka marehemu Magufuli pia aliwahi kumvalisha kofia wakati ana perform kwenye moja ya jukwaa, umeelewa?
Ana perform, yeah.
So akifanya show zake na kuaga amsha amsha za ukweli.
Na ile ilikuwa ni heshima kubwa sana.
So big thing kwake na hongera sana kwao na kila mmoja ambaye kiukweli amepata tuzo hiyo ya za TMA.
Yeah. Yeah, TMA.
Yeah. Story ya Dulla Makabila ndio hiyo hapo, na sasa hivi mabibi na mabwana tuna story nyingine ya Msamiati. Msamiati anatokea Green City Mbeya, ndio mji ambao anawakilisha, na huyu jamaa bana ni rapper. Ukiachana ku rap pia anafanya mziki wa amini, huu mziki wa mapiano ambao sasa hivi ambao sasa hivi umekuwa ukifanya vizuri sana, na recently amefanya ngoma na Young Lunya inaitwa Malafyale, lakini vile vile amefanya kazi na Dayo inaitwa Twende Wote
Ah, Kilimanjaro. Okay. Okay. In short ni mtu anayekuja vizuri sana.
kabisa, na ngoma na Dayo sasa hivi kiukweli imempa platform kubwa sana sana sana.
Okay. Wow.
So tumezungumza na Msamiati kuhusu ukaribu wake na Young Lunya, lakini vile vile story za Young Lunya ndiyo rapa mkali sana, huku wengine wakidis kwamba no ni wa kawaida. Yeye Msamiati anazungumziaje kama mtu wake wa karibu, lakini pia moja kati ya watu ambao wamefanya collab pamoja?
Mimi nafikiri kwa mtu yeyote ambaye anataka kumzungumza namna yoyote Mbuzi, lazima ajifikirie, kwa sababu kwa sasa rapper namba moja, kwa sasa rapper namba moja ni Mbuzi. Sio kwa kutoa heshima kwa watu wengine, si kina Joe na watu wengine wote, lakini rapper namba moja ni Mbuzi kwa kila kitu, ni Mbuzi. Hamna yani, yeah, yani na sio Tanzania tu, kwa sababu tunazungumza East Africa sasa.
For time being tunasema, right?
Mtu ambaye yuko pale, mtu mwingine ni Khaligraph tu ambaye yuko pale, lakini ni Mbuzi. Mbuzi ambaye tunamzungumza ni Mbuzi msanii wa Sony pia, umenielewa? Ni Mbuzi ambaye ameenda kuchukua hizi tuzo kwa freestyle, unaelewa? Ni Mbuzi, yani mtu ambaye unamzungumza saizi ana hata single official tattoos peke yake ambazo ni single official, lakini tunamzungumza kama, sijui kama kuna rapa mwingine, hakuna, yani sio kwa namba, kwa namna zote, na marapa wengine wote. Mimi mwenyewe ni rapa, lakini lazima vitu vinakwenda namna hii, lazima uelewe na uheshimu vitu vya watu kabla ya watu kuelewa na kuheshimu vitu vyako. Hakuna namna ambayo unaweza ukajaribu kuchukua greatness ya mtu alafu ukaichukulia poa kwa sababu tu wewe unahisi ni sio poa. Sio poa. Lazima uheshimu energy za watu, uheshimu vitu vya watu na mafanikio ya watu na vitu ambavyo wanafanya, na heshimu namna ambavyo watu wanawapenda watu.
Dai Sam Msamiati ameweza kujielezea, na by the way watu vitu ambavyo mlikuwa mvifahamu ndo kama hivyo, lakini pia hakuishia hapo tu.
Yeah, sure.
Bwana Msamiati ameweza kudadavua zaidi ni wapi alipotokea na ni nani aliweza kumnyanyua kwa namna moja au nyingine, na sio mwingine bali ni Marco Chali, ukaribu wao tokea toke huko Mbeya ilikuwaje.
Yeah.
So ameweza kutuelezea kwa kina zaidi. Hebu msikie kwanza hapo.
Marco ni big brother na namshukuru Marco kwa kila kitu ambacho mimi nipo sasa, kwa sababu Marco ndo mtu ambaye alinipokea mimi kutoka Mbeya. Alikuja amenipokea sio kama msanii, sio kama mtu, amenipokea kama big brother, na kitu ambacho nilikuwa nahitaji, unajua unatoka mkoani na kila kitu ambacho nakielewa kiko tofauti na namna ambavyo una vitu vinakwenda. Kwa Marco ni mtu ambaye alinichukua akaniweka pembeni yake. Amezungumza na mimi maisha, amezungumza na mimi kuhusu sanaa, amezungumza na mimi kuhusu watu. Nimekuwepo pale pembeni yake nikijifunza na kushiriki vitu vingi pamoja na yeye. Na naamini kata mimi kujipata kwa namna yangu ilikuwa pia mchango wa Marco, kwa sababu alikuwa ananieleza namna gani ambavyo natakiwa kuwa na namna yangu tofauti na namna nyingine. Kwa hata nilivyokuwa nafanya hivi, yeye ni mmoja kati ya watu wakubwa ambao amefanya mimi niendelee kufanya hivi. Hata mziki wa kwanza ambao tulikuwa tumeenda kufanya Wandaga, mimi kutumia lugha hii tofauti, kutumia Kinyakyusa, nilikuwa nimetoka studio nikiwa na Marco na rekodi naye. Sasa hatujamaliza kurekodi, tumetoka nje, watu wanachoma, wanafanya nini, Dax wanapiga biti, mimi nasikiza mziki, naambia unajua mnaweza nikapita mimi kwa Kinyakyusa najaribu kufanya. Marco anasema hivi vitu hatuwezi tukafanyia ndani, hatuwezi mkafanyia nje chini ya mti, kafanyieni ndani.
Fanyia nje, eh? Yeah.
Dax anaingia ndani studio, anaweka, mimi naingia booth, ana place beat, mimi ndo nafanya Ndaga. Take ya kwanza, take ya pili, mziki ulikuwa umeisha. Mziki ulikuwa take mbili tu. Kwa hiyo ni Marco aliye Marco, Mungu aendelee kumsaidia kwa sababu ana mchango kwangu chini ya mti, na watu wengine wote ambao wanamjua Marco wanajua Marco ni mtu wa namna gani.
Msamiati mwenyewe kabisa huyo. By the way, ukiachana na hilo, kwenye mazungumzo ya hapa na pale na nini, unajua Professor Jay bana amepost picha mara ya kwanza kabisa toka ameumwa kwa siku takriban kadhaa, 100 na huko, umeelewa? Watu wamemiss Professor Jay. So hivi karibuni amepost hiyo picha ambayo hapo mnaiona. Msamiati ni Katika ukuaji wake alikuwa anazisikiliza sana ngoma za Professor Jay na ni moja kati ya marapa ambao wamemuinspire kukaa pale.
Professor J.
Msikilize hapa, anaanza kuchana, alafu pia anamuelezea na kumkaribisha tena kwenye game our brother Professor Jizo.
Professor J.
Yeah.
Jina langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya masuperstar, jina langu linaongeza idadi ya mahadui, wengine na wajua, wengine siwatambui.
Oi.
Jina langu tik, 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 J tunakuzimia, jina langu chu.
Jina langu, yeah.
Yo professor, we love you bro.
Welcome back brother, tunakupenda au sio?
Karibu sana, tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda. Ishi ugomenye.
Daga.
Yeah.
Wanakuambia naitwa Viki na miaka 22. Unaijua hiyo ngoma?
Ah, kumbe unaijua hiyo ngoma.
Naitwa Viki na miaka anakwambia naitwa Viki na miaka 22, ni mtoto wa kitajiri.
Yaani hiyo sasa hiyo story ni kwamba
I say, Professor J alijua kutukamata masikio si.
hiyo story hiyo kipindi hicho sasa Profesa hilo Zali la Mentali. Zali la Mentali limetokea wakati na njaa kali.
Ezari la mentali. Na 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 na.
Nikimbiza waremu wote wakinikataa.
Aya, niulize hapo. Unaitwa nani? Twende hapo. Naitwa nani?
Unaitwa nani?
Naitwa Viki na miaka 22, mtoto wa kitajiri. Ah, upupu hapo hapo. Watoto vijana siku hizi mngesema huyu mshangazi sasa huyu.
Kipindi hicho mimi sasa hapo nina baiskeli yangu nauza madafu yani. Kula dafu, kula dafu. Umeona na bonge moja la bisu la wewe uko na mkoko hivi na
Afu mimi hapo ndo napita na mlava fo fulani hivi. Naitwa Viki na miaka 22, mtoto wa kitajiri.
kama utojali weka mzigo kwenye buti sijui ile. No sana. Sasa hiyo ni by that time kipindi hicho bana.
Ah, malijendi tu ndo ataelewa.
Professor J, karibu sana brother. Kiukweli Tanzania nakupenda sana kama ambavyo unaona comment zaidi ya 10,000 na kwenye page yake ya Instagram pale.
Na watu wameweza sana kuishare hiyo picha. Yaani kila mtu kashare sijui.
Kabisa. Au yani ile baada tu ya kuposti dakika nikaona kwanza status za WhatsApp zimechafuka. Professor Jizo, watu wakwambia amekuja kama kijana fulani yani.
Nimemwona ndugu yangu wa nani mambo ya michezo michezo Evans Mhando anakuambia haya sasa.
Mjibu na chat wewe na Evans.
Naona sana status zake anakuambia haya sasa.
Alikutumia hiyo.
Hiyo status hiyo, caption hiyo.
Alikutumia wewe yani kwenye inbox.
Yaani nani kiaje? Turudi pale live.
Aha.
Mtoto huyo naitwa Viki, ni mtoto wa kitajiri.
Hongereni sana bwana. Yeah.
Yes, by the way, hongera sana Professor J baada ya kushare picha yako. By the way, watu wengi wametoa sana hongera, watu wengi wameweza kushare, kucomment. Hata sisi pia timu KUNANI tunakuambia hongera sana bro kwa kurecover na Mungu aendelee kukubariki, ja kubless.
Yeah.
By the way, hiyo jalada la ndugu yetu hapo tushalifunika.
Professor Jizo, yeah, sure.
Moja kwa moja kwa kaka yetu Manara, Haji Manara.
Yeah. Aliyekuwa msemaji wa klabu ya Young Africa.
Ya Yanga.
Yeah.
Ya, na mpaka sasa hivi kama anaisemea semea hivi. Jana nimemwona yuko bungeni huko.
Sasa msemaji ni Ally Kamwe. Yeye sasa yeye anatumia tu platform yake lakini sio official.
Tulimwona bungeni hapa juzi kati and I think atakuwa alienda kuwakilisha mambo ya maziwa maziwa. Lakini utani wa Stan Bakora pamoja na Manara huko mjini Instagram ndo kila mtu, wengine wakucheka wamecheka, kushangaa wameshangaa, haikuwa kawaida. Wanaonekana ni watu wenye ukaribu sana. Na Manara ameweza kushare moja kati ya video akiwa yeye na Stan Bakora akiweza kumnyoa nywele kiduku kile.
Yeah.
Kisa na mkasa ni nini? Ni kwamba Stan Bakora bwana aliweza kuweka ahadi na Manara, Haji Manara, kwamba Yanga wakiweza kufudhu hii hapa katikati hapa, yes, mimi bwana ninyoe nywele.
Kuingia semi-final.
Lakini nyuma nyuma huko pia walikuwa ganaikia na hali, kakishinda mimi bwana nitakuja kudeki ofisi yako. Yanga akishinda bwana hivi na hivi.
Yeah.
So vyote hivyo alikuwa anamkimbia, lakini hii bwana ya kufudhu hii akamkamata. Akamkamata. Hapo alikuwa Morogoro kwenu huko.
Sasa sijui Haji aliwasha gari kutoka Dar kumfuata, lakini kwenye ile video yake inaonekana Haji ameelekezwa na mtu kwamba bwana njoo Stan yuko hapa.
Mpaka Morogoro haijulikani. Yuko sehemu fulani. Yaani kama alipewa ramani fulani hivi. And by the way alipofika pale kweli bwana akaanza, huyu kijana anamnyosha.
Yeah.
Namnyoa na kweli kamnyoa. Ngoja hapo kwanza uione video kama unavyoona hapo anamnyoa and I say yani hapa matani upupu. Na mimi siku kinimtukie kana
Nywele zake jamaa kubwa tu bana, akachukua nini cha cha.
kamnyoa vizuri tu.
Noma sana.
Sasa palipokuwa panaelekea sasa alikwenda kumkwangua kumtoa kipara. Maana nikakichimba kile kiduku. Kwa kama sasa hivi unavyohangaika na hizo nywele kuziviringita, afu mimi nije na nani na mchepe langu.
Kumtoa kipara uongo. Yeah. Tutoelewana. Lakini sasa ndo mchezo of course mpira ulivyo, ukitoa ahadi unatekeleza.
You have to nania.
Nakumbuka kuna mtu aliahidi sijui timu gani kifanyeje, basi atajisaidia mafungu mafungu.
Alijisaidia.
Ah, wapi? Hiyo hizo sasa hizo ni uongo. Na kuna watu naambiwa mpaka walikuwa wanaweka ahadi ya kusema sijui hiyo sasa ndo mbaya.
Hajakutana tu na
Timu fulani ikifunga mkachome nyumba yangu moto.
Yuko sasa pale.
Hiyo jamani, tafadhalini sana.
Na by the way, watu wa hivyo hawajakutana na vichwa kama vya Manara sasa.
Japokuwa mpira kweli kitu cha furaha, lakini usifike huko. Ya kabisa.
Vitu vya ahadi ni deni, ngangana ngangana, mtu kachoma mafuta akakufuata mpaka ulipo.
Ah, mwezi kuelewana kabisa.
Aya, so by the way, hiyo ni moja ya video ambayo unaiona hapo Manara akiwa anapiga soga na Stan Bakora. Hebu tizama.
Huyu Mluguru huyu mara anatoa ahadi Yanga wakishinda ni muoe, anakwepa. Akatoa ahadi ya pili atafanya usafi Manara TV, kakwepa. Nimemfumania kwao Morogoro. Juzi kasema tukifuzu semifinali anyolewe. Leo simwachi. Bismillah. Au nywele sitaki bismillah. Udadeki. Toa toa toa. Michicha mwiba hiyo. Kuku wewe. Hapo vipi? Niongeze wananchi? Niongeze? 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 Niongeze au nimweke kipara tu?
Ongeza. Mnyoe na meno wewe.
Kuku wewe. Ahadi ni deni. Ahadi ni deni. Yaani mimi toka nizaliwe sijawahi kumnyoa mtu nywele. Lakini kwa yule bidi nimnyoe. Hadi nywele zao ngumu Waluguru.
Muone huruma sharudi.
Kudadeki. Wewe si unatoa ahadi za Yanga. Sasa mwingine atoe ahadi yake ndo. Mimi nikikukuta tu.
Kazi unayo.
Kesho naenda FM kipara huyu mdudu. Eh bana, atamalizia mwenyewe, utake usitake. Kuku wewe. Njiwa kabisa wewe. Na kesho nikuone Manara TV unafanya unapiga mpaka deki.
Aliyenichoma kazi anayo. Yaani aliyenichoma kazi anayo. Fresh, mimi nimekubali. Nimekubali, sawa.
Umekubali muziki wa Yanga?
Ah, sijakubali muziki wa Yanga. Nimekubali.
Nitakuongeza kipara.
Haji Manara na Stan Bakora hapo Morogoro na nywele kwa nini, of course ni sehemu ya masuala ya kimichezo hayo. Ndio maana unaona hata Stan hapo hajafanya chochote kwa sababu hiyo ahadi kweli alitoa.
Katulia kama moja.
Kabisa kabisa.
Yes.
So tuko na story nyingine ya Beka Title kutoka B.O.B Click Micharazo Kinondoni Kino Crane, au sio? Moja kati ya makundi makubwa nchini Tanzania muziki wa rap, na Beka Title amepiga story of course na sisi kuhusu mambo kibao kibao tu yanaendelea kwenye industry ya muziki nchini Tanzania. Fahamu kwamba jamaa amekuwa ipo karibu sana Nyandu Tozi, amekuwa karibu sana watu wote ambao wanawakilisha B.O.B Click kwa sababu ile ni kama familia. Lulu, wewe ndo ulikuwa naye karibu sana.
Yes.
Mlizungumza nini?
By the way, kitu kimoja ambacho tuliweza kugusia ni kuhusiana na B.O.B. Wamekaa kwa muda mrefu sana kimya na tukawa tunataka kujua ukimya wao unamaanisha nini, maana Waswahili wanakuambia ukiona kobe kainama ujue basi anatunga sheria. So tumsikie hapo yeye alichokisema ni vipi au plani yao imekaaje B.O.B.
Tuliamua kila mtu afanye kama solo artist. So ndio maana mpaka sasa hivi unaona Beka Title tunatoa ngoma, Gaza bado atatoa nyimbo, Uswege nani. Kwa hiyo B.O.B ipo na familia ipo. Sema naweza nikasema watu wakaona tuko kimya, ni majukumu tu ya kifamilia, wengine wameoa nini. So unajua mambo kibao, watu kishaoa ratiba zinakuwa nyingi. Kwa hiyo unaweza tumekuja kwenye interview kama leo umetubamba tuko wachache hivi. Lakini watu kwamba sio kwamba walishindwa kufika, lakini ni majukumu tu ya kifamilia. Kwa hiyo sisi pia tumekuja kuwakilisha, si vibaya.
Mahusiano yako na Mr. Blue sasa hivi yamekaaje?
Mahusiano yangu na Mr. Blue yako sawa, hamna shida yoyote. Tunaendelea fresh na soon tunatarajia kufanya ngoma moja pamoja.
Yeah, huyo unaambiwa ni Beka Title amejaribu kudadavua na kuelezea. And by the way, Beka Title hakuweza tu kuishia hapo. Tulitoka hapo awali mimi na Upupu kuelezea mambo ya Dulla Makabila kuhusiana na tuzo za TMA Tanzania Music Awards, kuhusiana na mambo ya ushirikina.
Yeah.
Tukataka kujua maono kutoka kwa Beka Title, yeye kivyake vyake tu ushirikina unakujaje? Akakwambia kwamba mimi bwana, mtu akija vibaya vibaya akiniingilia kwenye anga zangu nampa za kichwa, kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mtu anayeamini katika mambo hayo. So msikie hapo.
Yeah. Bwana.
Yeah.
Afrika ushirikina ya muhimu. Ya naamini ukutani sisi wachawi wa Afrika ni uchawi ni kunyumbani.
Afrika ni nyumbani kwenye black magic, ni mchawi uko hapa, ni nature.
Afrika ni nature, ni nature ya Afrika.
Kwa hiyo msanii yote sija hapa kajishauri tu kwamba mimi sijai kwenda kwa mganga silogi, uongo.
Uchawi upo.
So kweli.
Uchawi upo na wasanii wanaroga na nikimenuka, ni kila mtu anafahamu mambo yake. Hata wewe hapo sister mwenyewe ushaenda kupiga vitu vile vitatu, lakini basi.
Yeah, true, true, true.
Yeah. Hivyo vitu vipo, yeah. This is Africa, kwa hiyo hivyo vitu nyumbani kwake hapa, uchawi umetokea Afrika, kwa hiyo naweza nikasema yani vitu vya hapa nyumbani, vitu vya kawaida hivyo, kacha.
Yani ndo culture yetu.
Ushawahi kunani? Yeah, okay.
Baadhi ya nadhani ya serikali, sidhani kama nitaongea vibaya, lakini nimeona kwenye baadhi ya vyombo vya habari, nadhani huko mikoani huko, nadhani serikali kama inaanza kuamini sasa masuala ya ushirikina, kwa sababu tumeona fisi sijui anakwepa risasi sijui nini na nini, nadhani yeah, of course zilikuwa zinatangazwa yeah.
Ofisi wanafunzwa FBI.
Kwa hiyo serikali kabisa inatangaza. Kwa hiyo nadhani watu wanaenda kwa serikali, nadhani inaenda sasa kuamini. Yeah, serikali
Vipi wewe hapo ushawahi kumpiga mtu kimbola, yani kimbola kiasi kwamba yani maybe katika swala lako tu la kufanikiwa, ushawahi kunyunyiza katika swala lako la kufanikiwa
Mimi sijai kumloga mtu, sina mitikasi hiyo. Mimi nafanya mitikasi yangu. Ila mtu akijichanganya anga zangu nammaliza.
kwenye mitikasi yako, lakini
Mimi na mitikasi yangu, simfuatiliagi mtu. Mtu akijichanganya sio yeye namfyeka, ni sina muda na mtu kwa sababu mimi simfanyagi mtu chochote, sifuatilii mambo ya watu. Hata kama nafanya dua, nafanya vitu vangu kwa sababu mimi nimesoma dini, nimesoma madrasa, mimi mtoto wa Kiislamu, najua kila kitu.
Dua muhimu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema jisaidie nikusaidie. Kwa hiyo kama unafanya ubaya kuwafanyia watu, ipo siku vitu vitakurudia. Kwa hiyo nawasihi vijana wawe makini sana.
Haya bana, so ushirikina imekuwa kama trending sasa hivi kwenye industry ya Bongo Flava.
yani
Okay, anyway, anaitwa Beka Title. Beka Title na Jigalo, moja ya watu ambao wako karibu sana hivi.
sana
Umeelewa eh? Yo, so alikuwepo pia kwenye mazungumzo na Jigalo. Jigalo unaweza ukaelewa ukasikia hapo Jiga ni Jay-Z kutoka nchini Marekani.
Marekani, eh?
So tuna Jay-Z wetu pia Bongo ambaye ndiye yeye sasa anajiita Jigalo.
Jigalo
Jigalo amezungumza kuhusu muonekano wake kufanana na Jay-Z, lakini vile vile anaelezea kuhusu alivyopata nafasi ya kuchati na Beyonce, au sio?
na Jay-Z Na Beyonce. And by the way anakwambia kwamba muonekano wake umempa fursa nyingi sana. Huko Marekani kuna movie ilikuwa inabidi kuchezwa ambayo inahitaji watu wanaofanana na wale wahusika wakuu, maybe wanaonekana kama Jay-Z. Yaani moja kati ya watu ambao waliwezwa kutafutwa maybe kwa ajili ya kufanya hiyo kitu. Sasa sijui alifeli wapi, ndo atatuelezea hapo kwenye interview ambayo baadaye mtaweza kuitizama. Lakini pia anakwambia kwa wale kwanza wasiofahamu kwamba Jay-Z watoto wake wakina Blue Ivy, wakina Saa, wakina yule wa kike, yes, wale katika mapacha wale wawili.
Okay.
By the way, moja kati ya walimu wanaowafundisha wale watoto, kuna mwalimu wa Kiswahili. So wale watoto wanafundishwa pia lugha ya Kiswahili. So it means kwamba Jigalo ameweza kumtafuta Beyonce na anakwambia anamtafuta sana Beyonce kwa kutumia messages hizi za lugha yetu ya Kiswahili, hamtafuti kwa Kiingereza. Mambo yo vipi, lakini anakwambia siku akiweza kujibiwa na Beyonce basi ataweza kutuonesha hizo chats zote tokea hustling yake ya kumtafuta na mpaka hivyo. So tumsikie anavyovielezea mwenyewe kwa ndani.
kufananishwa na mtu kama Jay-Z, so issue ndogo. Jay-Z ni mtu mkubwa, ashafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo na feel proud kufananishwa na mtu kama Jay-Z. Yeah. Ingawa mwanzoni kama ilikuwa inakata sana kwa sababu watu walikuwa base katika kusikiliza kazi ninazozifanya. Ushaona wana kimbilia ile kufananisha, lakini saa hizi sasa ishakuwa kubwa. Mi naweza nikasema ni superstar sasa hivi, dunia nzima inajua kama kuna mtu anaitwa Jigalo anafanana na Jay-Z, so watu wanasikiliza kazi zangu, so na feel proud kufananishwa naye. Yeah.
Wow. Vipi hiyo inakufanya ujichukulie matambo sana mtaani au imekuwaje? Yani chochote kwamba maybe mtoto mzuri mimi Jay-Z bwana, wewe kuwa Beyonce au yani wewe hiyo unaichukuliaje kama fursa kufanana na Jay-Z?
Okay, sisi mfano kama mi huwa niko real. Mi naishi ile
Uhalisia wangu, yani the way nilivyo ndo hivyo ninavyoishi. Kwa hiyo ile sijui ku show off, sijui kufanya hivi, sijui nafanana na Jigga, sijui na nini, no, ile hakuna. So ingawa wao sometime watoto wa kike nyinyi ndo mnabugi sana sana mnavo wajua wengi wanafananisha, wakisikia mimi nafanana na Jay-Z wanataka kufananisha kila kitu mpaka uchumi na vitu kama hivyo, ushanielewa? Yeah, kwa hiyo hapo ndo wanapobugi Jigga, Jigga.
Lakini kumbe watu wanafanana tu.
Yeah, unajua watu wanafanana tu, watu Jigga una gari sijui na nini, yeah, hivyo wanakuwa wanafuata vitu vingi. Kwa hiyo wengi sana DM mimi nawakataga kwa sababu wengi wanakuwa hawako real na vitu kama hivyo. Yeah.
Wow.
So
Haijawahi kutokea mlango wa bati kwako maybe kupata kutangaza maybe biashara kutokana na muonekano wako, na uone kama itakuwa ni benefit, I mean very benefit ukijipromote kwamba I look like Jay-Z na nini vitu kama hivyo, maybe ikakufungulia milango ya bati ya kutangaza baadhi ya biashara na vitu kama hivyo?
okay, kama nilivyosema mimi sasa hivi ni superstar. Naweza nikasema dunia nzima inajua uwepo wangu. Kwa hiyo kama ni hivyo ina maana soon nadhani mabiashara, kwa sababu pia sisi ni wafanya biashara au mimi pia ni mfanya biashara. Kwa hiyo nadhani soon tutatangaza biashara zetu pia kwa sababu ya brand zetu zilivyo na vitu kama hivyo.
By the way, Jay-Z angekuwepo yuko maybe katika mitandao ya kijamii, ungeweza kumtafuta maybe kushare naye 1 2 3?
Yeah, of course ningeweza kufanya hivyo. Yeah, ingawa hayuko sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo huwa najaribu kumcheck Beyonce.
Wow.
Yeah, watu wanajiulizaga Beyonce namcheck vipi, lakini mimi huwa sometime naandika namtumia message za Kiingereza, ila sometime namwandikia message za Kiswahili.
Wow.
Yeah.
Ushawahi kumwandikia message ya Kiswahili hadi mfano yani aje?
Yes, mambo vipi B?
Lazima kwanza uulize.
Lazima. Yeah, kwa sababu yeah, watu wengi wanahisi katika story ambazo watu hawazijui, mimi nishai kufuatilia na kwamba katika lugha, yani Jay-Z, watoto wa Jay-Z wana mwalimu wa Kiswahili. Watu hiyo hawajui.
Wow.
Yeah, ushaona. Kwa hiyo watu hiyo wengi hawajui. Na Jay-Z kuna baadhi ya mfano maneno ya Kiswahili anajua na mengi, kuna baadhi ya ngoma tunasikia na yeah, sure.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo sasa mimi huwa naandikaga Kiswahili sometime.
Wale twaruka.
Ndege linapepea ilo hapo bana, karibu sana na moja kwa moja tumetua nchini Marekani sasa hivi.
Aha. Kishada iko di.
Hapo ndo wale wenye mioyo mepesi ulipanda ndege ndugu yangu. Unajua ndege inapopaa na kushuka ndo wakati mgumu zaidi. Inapopaa unaona roho kama inanyanyuka hivi, alafu inashuka so kama mshamba mshamba unajua hapa ndo leo tunaanguka au vipi?
Kama
Kumbe chuma ndo inatembea kwenye ardhi hiyo. So tumefika zetu plus one area code nchini Marekani. Nchini Marekani kuna a lot of things na unatakiwa kuvijua hapa siku hii hapa leo.
yeah.
Mimi nataka nianze na story ya the real Swizz Beatz mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Moja ya ma legend wa kupiga muziki, of course producer huyu mkubwa sana na ameutendea haki sana muziki wa Marekani, watu kama kina 50 Cent, amini wakina Dr.
Mm. Mm.
Dre enzi hizo wanaelewa vizuri mchango wake.
Yeah.
Hiyo ndo cabinet ya maproducer ambao wamekuwa wakiutengeneza, wamewatengenezea muziki mwingi sana wakina Snoop
Mm.
I went to Ghana and now I'm like stuck on Afro beats. So like, what is the sound that you're tapping into right now?
See, the key thing that you said was you got on a plane and you went to Ghana and now you stuck on Afro beats. I introduced Wizkid to America. I was the first person to play his song. Me and my wife was on a trip and we danced to his song. First person to bring Burna Boy to the States. Actually, he had a Ruff Ryder bandana on when I introduced him on the stage.